Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tusalama salimini, tuko vizuri.
Jonathan Sowah akiwa jana ameshindwa kufurukuta mbele ya beki ya Shema Mfondo pamoja Tata. Dhahiri shairi Hery Sasii na wabeba Simba Sports.
Sasa hawezi kubeba Simba Sports. Simba Sports na malengo yake, na malengo yake ndio kama vile kuchukua pointi 3 tu kwenye hali yoyote tu. Ile ni Simba. Ifike wakati wewe muwe mnaiheshimu Simba. Simba na malengo, na malengo ndio kama yale.
Malengo ndio yale kumfikia Young Africans akiwa na pointi 73, wakati huo Simba Sports Club ikiwa na pointi 72.
Malengo sio kumfikia Yanga, yaani malengo ni kuchukua ndoo msimu huu. Tunataka turudishe kila kilichokuwa cha kwetu kirudi kwetu. Sio malengo kumfikia Yanga. Yanga na malengo yake na sisi tuna malengo yetu. Ndio maana umeona Yanga alisha hata kwenye makundi, sisi tulienda mpaka malengo yetu tumekwenda nusu tumetimiza na tukaenda mpaka finali. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ndio tunatofautiana binadamu. Kila mtu ana malengo yake.
Jinsi ya mafanikio ya Simba Sports Club. Wakati Young Africans wapinzani wao walikuwa wanaombea mabaya, mpoteze viporo vyenu, lakini viporo vimeenda vizuri, viporo vijachacha. Mchezo wa jana watu wakaomba dua kubwa sana mpoteze, lakini mmeshinda.
Ndio hiyo tunakuja pale pale tu. Ndio hicho tunakuja pale pale tu kwenye goals. Sasa kila mtu anakuwa na malengo yake. Wale wenzetu malengo kuiombea Simba mabaya, maana walisema Tanzania katika timu ambayo hata kwenye mashindano ya kimataifa walisema katika timu ambayo itaenda makundi ni wao, lakini mwisho wa siku wakatuachia, na kwenye makundi wakaweza katika timu ambayo itasogea kwenda robo ni wao, mwisho wa siku yani Yanga ni kama mwali ambaye kavunja ungo.
Yanga
Kama mwali ambaye kavunja ungo na fika wakati wake lazima wacheze. Ndio umeona hata juzi finali kule imeisha, nao walivaa misuli wakaona katika viuno. Sasa ndio zile section zao ambao wanazoziweza. Watu wa mpira ndio wacheze Simba wenye mpira wetu. Ndio maana umeona jana tu wamekula burudani imetoka Zanzibar, burudani imekuja jana Dar es Salaam, hasa hivi watu wa Manyara jiandae kwa burudani. Ndio maisha ambayo ya Simba jinsi yalivyo. Kokote malengo yanatimia.
na jana Singida Black Star kwenye ligi mmemfunga mara mbili nyumbani na ugenini. Mmeenda kucheza fainali katika uwanja wa Tanzania, nusu fainali Tanzania Kwara. Mchezo utakuwa namna gani Mvimba JR? Wakati huo mcheza na Singida kwenye ligi. Jumamosi mnakutana tena. Huoni kuna mechi kuwa ngumu zaidi? Mnyama Simba mnataka kucheza fainali ya kombe la shirikisho, mnakutana tena kwenye nusu fainali na Singida Black Star.
Uzuri msimu tokea umeanza Simba hajawahi kucheza mechi rahisi hata moja. Ndio maana kila mechi ya Simba unaona kinawekwa hela. Kuna mtu kakia milioni 100, Singida Magola tumecheza naye Singida nyumbani kakiwa 300, watu tukamwacha pale na garagara nyumbani kwake Singida, jana kakiwa tena 200 tukaacha. Yaani ndio ujue jinsi gani Simba kila anapocheza hana mechi ngumu. Ndio maana unavyoona kimataifa kwa Tanzania na mpaka kufa kwetu timu ambayo itakuwa inafanya vizuri ni Simba, kwa sababu Simba alikotokea huko yani ni mapambano ambayo mwanzo mwisho mpaka anatoboa. Kuna wengine ligi ya Ibongo, yani sasa sana mwanafunzi ambaye kafanya mtihani wa darasa 7 kwa chabo afu anaenda kufeli mtihani wa form 2. Ndio kama wale wengine unavyoona kina Yanga kina nani wanaisha katika.
Tena Mvimba.
Yaani Simba jinsi anavyopambana kwenye ligi kuu ya Bongo hapa, ile kwa shida kwa raha kutafuta pointi 3 mpaka zinatoka. Ndio maana anafanikiwa kwenye mashindano ya kimataifa na anaogopwa. Ndio maana hata mtu anapokuja anakuja na plani zake. Na wengine kwetu wanafeli, yani maana yake ni sawa sana mwanafunzi ambao mtihani wa darasa 7 kafaulu kwa kupiga chabo, ameenda kufeli mtihani wa form 2. Ilikuwa ni haki yake kufeli form 2 kwa sababu la 7 amechaguliwa, hajafaulu kwa kutumia akili yake.
Unasema pointi tatu za mnyama Simba ni pointi ambazo za muamuzi wa kubebwa bebwa Mvimba JR.
Ila kama maamuzi ya kubeba nayo waende wakabebwe, sababu sisi tumecheza na Singida ambayo iko full squad. Hatujacheza na Singida ambayo ni timu ambayo wamepangiwa wachezaji, mtu ana mechi hata moja afu ndo anapangwa mechi ile. Kama Yanga alivyocheza na Dodoma, golikipa anahojiwa tu anakuambia mimi sijacheza ligi na mechi 13. Nashangaa tu jana naambiwa kesho ndo nitaanza. Sasa wengine ndo tushazoea, ndo wanafunzi wa darasa 7 wanakuja kufeli form 2. Sasa mwisho wa siku itakuwa kazi ndo wale kupokea wageni kukatika katika miuno tu, lakini mnyama malengo yake yanafanya yanakamilika. Simba tunapoongea sasa hivi ni timu ya 5 Afrika. Hatuna pressure. Ndio maana tunajua ile finali ilikuwa na vita vikubwa sana Simba na Berkane, kwa juu kitu gani kilichogombea, sababu mpaka kwenda finali Simba na pointi 43, Berkane na pointi 42. Wote wanagombea nafasi ya 4.
Kwenda baadaye kucheza mashindano ya mabilioni 106 ya maandalizi tu ambao kesho kutwa ndio akili ya Simba ilikuwa, lakini kuna wengine hawaelewi. Kuna watu walikatakata miuno tu, nikiingia robo nashika nafasi ya tano, napenda wapate vile. Watu wamehangaika, tulikuwa tunapiga piga tano Kongo, alabu kwenda Misri na kula tano, wanatuambia salamu aleikum, wanatucheka. Alafu nao wanataka kwenda kushika nafasi tano kikike kike tu. Lazima upambane.
Mvimba kama mkifuzu kwenda fainali katika kombe la CRDB Federation Cup, mnakutana na Young Africans. Mpo tayari kukutana na Young Africans? Wakati huo kwenye ligi Young Africans anasema wao hawachezi ng'o.
Sasa unajua sisi malengo yetu kulibeba lile ndoo na yale mashindano yale sio kuishia nusu finali ndo unapewa kombe. Yaani maana yake sisi tukishamtafuna yule, maana yake tunakuja kwenye historia yetu. Sababu mara mwisho Simba na Yanga tulikutana Kigoma na tulimtafuna yule tukachukua ndoo yetu. Sasa yule hata tukutane na nani, hata akachukua ile Yanga wachezaji wake akakusanya na ile mashoga wenzie sijui Singida Dodoma akusanye wote tucheze nao finali. Sisi tunamweka vizuri tu. Ndio maana sisi hatuna pressure naye.
Leonel Ateba Mbida ndio kinara ambaye anaongoza kwa mabao katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ameonekana kuwa bora zaidi. Unamuona katika michuano hii kutakata, wakati huo Joshua Buda Mutale akiwa bora zaidi katika michuano hii kombe la shirikisho barani Afrika.
Unajua kila kitu ni malengo tu, kwa sababu unajua Simba tumecheza mechi nyingi, Simba tumecheza mechi nyingi, ndio maana mwalimu anafanya rotate yani. Kama mechi umeona kama jana Mkwala, kinajua tukishatoka pale tukaenda huko, unaweza ukamkuta Ateba, ushaelewa eh? Labda ukakuta jana umemwona pale ameanza Kagoma yuko katikati, tukwenda kule unaweza ukamkuta Deborah Fernandez au mwenyewe anamuita Babu. Kiungo punda mwenye Simba yake Mzamiru Yassin, unaweza ukamkuta, ili mradi tu malengo yetu yakamilike. Maana sisi tuna mwalimu anajua kabisa mechi hii anacheza nani, mechi hii acheze nani. Yani ndo uzuri kwa na kikosi kipana kama vile.
Nasema ni dude kubwa.
Dude kubwa ndo lilivyo. Ndio maana hata Waarabu wenyewe wakija wanakuja na heshima na wanakuja na mipango yao vizuri. Na afu na unajua kwenye maisha unatakiwa unapoenda sehemu ujifunze na mazingira ya kule. Sasa kile ambacho tulichoipanda Zanzibar sisi tumejifunza, tunaleta kwenye ligi yao ya Bongo hapa. Ni umafia tu mpaka ligi inaisha.
Ubaya ubwela.
Ubaya bora ndio umeanza jana, umeona mpaka mtoto wa kizungu leo, wale si tuishi Cape Town tunaitwa watu Afrikaans yani. Kaukuta mwenyewe pale.
Mtetezi bwana Mvimba JR, Young Africans anaweza akapeleka mechi visiwani Zanzibar. Mkacheze Simba na Yanga mkakutane kule. Anasema Simba Sports Club unakuwa na matokeo mabaya visiwani Zanzibar.
Lakini mechi ya mwisho mimi nimemfunga Yanga Zanzibar tulipokutana. Mimi ndo nimemweka pale Zanzibar. Mimi sina pressure sababu mechi yake mechi ya Yanga, Waswahili wanakuambia mwanamke anaolewa kwao.
Mwanamke?
Mwanamke anaolewa kwao.
Una maana gani?
Kwa sisi tuondo tunajua mke mmemchukulia nyumbani kwao. Hata akiwa wapi unaweza ukakusanya watu kwamba jamani tuenda kuoa saa 7, gari itatoka saa ngapi, unamfuata mwanamke kwa nyumbani kwao ndio unaenda kuchukua jiko kwao. Sasa ndio mwanamke hata akienda Zanzibar apake piko kabisa kabisa, sisi tunavuka boti tuenda bado atashe tunapiga bado tunachukua mke wetu tunarudi naye mjini Dar es Salaam, haina tatizo.
Umeona watu wamechapisha jezi za Berkane wakati huo wanashangilia
Kuna watu walichapisha mpaka jezi za hatuchezi. Kuna watu wamechapa jezi za hatuchezi na leo tarehe washapangiwa tarehe 15. Hizo jezi kuchapisha ni kawaida tu. Ndio maana hata mwenyewe umeona mimi kwangu hapa nimechapisha 2004 Simba Day, lakini hiyo 2025 ndio maisha jinsi yalivyo.
na klabu ya Young Africans. Wakati huo huo Azam FC na anaotishwa naye kujiunga na matajiri hao. Mvimba, umelitazama kwa hili Simba. Aishi Manula sio wakati sahihi kuchezea Simba Sports Club. Kamara aendelee kubaki Simba, Aishi Manula aondoke.
Mimi nitaongelea mwenyewe tu alivyojua interview yake ya mwisho. Manula alisema yeye aliumia Simba kwa sababu ina malengo makubwa, wakasajili goalkeeper ambaye yuko mkubwa, na Manula mwenyewe anajua kama yule goalkeeper alikuwa pale anafanya makubwa. Sasa Manula anatakiwa apambane, arudishe ile ubora wake, arudishe ile namba yake. Na kuongelea sio kama wanamtaka, kama wanafanya hivi, wasubirie tu ligi ishe, kwa sababu ligi bado haijaisha. Tuna finali, tuna nusu finali kesho kutwa Mungu akipenda, na vile vile tuna mechi kama tatu za kumaliza ligi ya Bongo. Sasa asimuongelee mtu, maana Aishi Manula ni mchezaji wa Simba, ni golikipa wa timu ya taifa. Ni mwenyewe ndio golikipa, na mimi Tanzania ukinitajia magolikipa na kubali, wa kwanza Juma Kaseja, wa pili Manula. Bado yuko vizuri, ila ni wakati tu. Manula akatumika zaidi ya miaka 9 yuko kwenye ubora wake, na imefika wakati aitaka yapumzike, kwa ndo kapata majeraha, ni kama moja wapo tu wa kupumzika. Kama wanamtaka Manula na watulie tu.
Faisal Yusuf anahusishwa na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati huo huo jana tumemshuhudia kocha Nabi alikuja, ipo Tanzania hapa, anahusishwa na Kaizer Chiefs Faisal Salum. Faisal kujiunga na Simba Sports Club, kama atajiunga na Simba Sports Club ni sahihi, ataklika katika mfumo, maana Mwalimu Fadlu anataka namba 10 mzawa.
Kwa namba 10 mzao Faisal anastahili, lakini sasa hivi hatuwezi tukaongelea kitu ambacho bado. Unajua sisi watu wa Simba tuna peji zetu. Yani make kuna vitu ambavyo hautaki kifika kipindi cha usajili unaweza ukachanganyikiwa. Yani tunatakiwa tunasubiri peji yetu tunapoongea bwana, hii kimepostiwa pale ndo na uhakika. Lakini ukisema si hivi si hivi, kitu kama hicho hakuna. Faisal kuna timu yake. Unajua Tanzania sasa hivi ligi yetu iliyobakia kuna vita ya namba 1 na namba 2, kuna vita namba 3 na namba 4. Sasa bado na Faisal bado kwa Azamu na anaipambania timu yake, kama kumaliza watatu amalize watatu, kama wakidelay wa 4, kama jana tumewasaidia kazi basi wanamaliza wa 4. Na subiri ligi ikishaisha sasa ndio utasikia malengo. Kila timu ina malengo yake. Kuna timu nyingine haina malengo.
Mchezaji ina malengo.
Kama Yanga hana malengo. Mchezaji anaondoka bado una nusu finali, una finali na bado kwenye ligi haujamaliza, mchezaji anaondoka. Yaani sio kwa hela mchezaji kaondoka.
Hela mbimba moja.
Hakuna bi moja mchezaji kaondoka bure. Ingekuwa kwa hela unamwambia mtu usubiria tu mchezaji abakie, wewe utimize malengo yako. Sasa yule mchezaji yule kaondoka kama yeye na yuko free bot.
Azikipe free
Yuko free bot zilishamaliza. Wewe kumbuka alisema Nabi amempa miaka miwili.
Nimesema miaka miwili.
Nabi alishasaini miaka miwili, ameenda Tanga finali, Nabi kazunguka uwanja mzima, anaaga na watu walisema hivyo hivyo, miaka miwili kumbe kasaini mwaka mmoja. Uzuri ndio wangu ambao tofauti ya Simba na Yanga, sisi mambo yetu mengi yako wazi. Wenzetu mambo yetu mengi ya kiujanja ujanja. Sio kama leo wanadanganya watu Faisal bila bilioni 1 auzi kwenye timu. Hicho kitu hakuna. Huo mfumo pull the ball, Simba akaufanya yeye kwa Samatta tu. Sawa.
Nimesikia wakala wake akiwa anazungumza akisema ni uongo Young Africans kupata B moja kwa Faisal.
Ndio maana ngakwambia vipi, Yanga vitu vyao vinaenda kiujanja ujanja, propaganda ni nyingi. Ushaelewa? Ndio maana umeona walishindwa kumpa hela nani? Hela za usajili Juma Shabani, Malisa na wale watu umeona ule mkataba mwaka mmoja waliacha, wakafidia, wakaondoka na wakafidia mkataba. Sasa unajua unapokuwa na washabiki wako unatakiwa kuna vitu viweke wazi, kila mtu anavijua. Ndio maana kama issue ya Mpanzu juzi watu wanaiongelea. Issue ya Mpanzu kwa sisi ambao tumezunguka kwenye mpira, Mpanzu kaida ya timu za Kifaransa, kwa mtu kama Mpanzu, wewe kanunua mchezaji kutoka Kongo hata miaka 5 ukae naye, lakini miaka 5 ukiisha anarudi kwenye timu yake aliyokulia. Ndio ile Kifaransa yenyewe inaitwa pull the ball.
Nini?
Pull the ball.
Na maana gani?
Yaani pull the ball ni mchezaji kama una timu yako umeianzisha. Kuna watu kama zamani kwa sisi ambao tumekulia Kariakoo, kuna mtu alikuwa anaitwa Bonge. Pale tunapocheza mpira makaratasi, mnapigwa tu picha na akaona ndani. Mnaenda mnazi moja mnacheza, mnarudi makwenu, mnafanya hichi, mnafanya hivi. Baadaye unaposajiliwa yule anakuwa yuko chini yako wewe. Hiyo ndio pull the ball. Sasa ndio maana umeona mtu kama ule Mpanzu, wale watu wanaongea ovyo tu. Mpanzu Simba amemsajili kwa miaka miwili, lakini miaka miwili ikipoisha anarudi kwenye timu yake ambayo imemlea. Ndio jinsi mpira ulivyo. Ila huku kwetu unapomsajili mchezaji, mkataba ukiisha mchezaji anakuwa yuko nini? Yuko huru. Wenzetu ule uhuru wake anarudi timu alipotokea.
Musa Pimpin Kamara ilikuwa situfahamu kule visiwani Zanzibar katika mchezo wa fainali Simba zile ya Simba Berkane, picha za marejeo zilionyesha akiwa analumbana na Ngoma. Watu wengi wakasema Kamara kama ameshuka kiwango hivi kwa Simba Sports Club. Ni sahihi Kamara ameshuka kiwango?
Kamara hajashuka kiwango, ndio maana ile finali walikutana golikipa mwenye clean sheet 7 na clean sheet 6. Ndio walikutana sio siku ya finali. Sasa unajua vitu kama ile refa alishachanganya watu, refa akatuchanganya mashabiki na wachezaji wetu pia tayari wakati tayari kama wachoka kwa mchezoni. Sio kusema mtu kashuka kiwango. Kiwango kiko vile vile, sema unajua unapokuja unakuwa na malengo haya na mtu anaenda tofauti, ni vitu ambavyo vinakuwa tofauti kama vile.
Mara pap mchezaji gani Young Africans akija Simba Anaanza kikosi chenu.
Hiyo ni mpango wa kocha. So kila mtu
Unamtamani aje Simba Sports Club na akaanza. Kwa mchezaji anaanza
pale mchezaji mmoja tu ni Max Nzengeli tu.
basi.
Max Nzengeli. Wengine wote ndo wale wale. Max Nzengeli ndo ana uwezo wa kucheza.
Unataka leo kesho.
Yaani chochote yaani uzuri sio yeye kama sisi Simba tunamtaka, hata mwenyewe pia anaitaka Simba vile vile. Unajua kila mchezaji anakuwa na malengo yake.
Pacome je?
Pacome alishakuwa babu bwana. Hebu angalia, unajua kila mtu anaendana na mfumo wa timu. Lakini unapokuwa na Max Nzengeli, wewe kama Kibu umeona hayuko, umeona kama kipindi hichi timu inapokuwa nani? Tumepata bahati, tumshukuru Mwenyezi Mungu tu, Budo amefanya amekuja juu kipindi hichi. Lakini sababu kwa nyuma tayari Kibu kishapambana, lakini ukiwa na Max Nzengeli ana uwezo na kufanya Kibu na pia akakifanya tu.
Mvimba JR fainali dhidi ya Singida Black Star. Nusu fainali unaipa Simba asilimia ngapi? Maana Simba ipo ugenini, Singida nayo ipo ugenini.
Uzuri Simba sisi kokote tukaenda ni nyumbani tu. Uzuri timu kubwa za nchi hizi hazina nyumbani wala ugenini. Kwa sababu kokote tunakoenda ni wanachama ile sehemu wanaiona timu yao. Ushaelewa? Sasa kama sio wenyewe tuenda kule kupambania timu yetu, sababu mpaka leo maneno maneno mpaka matokeo hatuchezi kwa ajili ya uwanja ule ambao tulipata draw pale. Ila tunataka kikubwa tunaenda pale kumwaga burudani na watu wa kule Babati kwa raha, sio anaenda kwa raha na anaenda kupata raha ya Simba. Sisi Singida tunaenda kumfunga. Hakuna chengine, hakuna story pale. Kwa sababu Singida lazima afunge, malengo yetu yanyooke. Na ndio kama tunavyosema kila nafsi zake mauti. Singida kule anakutana na kifo tu kivyovyote.
Nikushukuru sana.
Asante, kazi njema, tukutane Babati inshallah.